Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Islam, ningependa insha Allah tukumbushane kidogo kuhusiana na mambo muhimu mno yanayohusiana na Uislamu wetu, kwa sababu tunaambiwa fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho humfaa yule ambaye mwenye imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukumbusho wetu kwa leo, ningependa tukumbushane kuhusiana na tabia mama ambayo leo hii imeizunguka jamii ya Uislamu, tabia ambayo Waislamu wanaishi nayo na wakajiona bado ni Waislamu, lakini kinyume chake manake unatoka nje ya Uislamu. Ni tabia gani? Tabia ya Muislamu kumnunia Muislamu mwenzake. Hii ni tabia ambayo hakuna mwanamke isipokuwa ameishikilia, hakuna mwanamume isipokuwa ameishikilia, na wote hao ukiwauliza wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wote wamemwamini Allah. Lakini kwa nini wanaishi wakiwa wanaitumikia tabia hii? Na kwa sababu nyoyo zao bado hazijajua mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatufunza nini kuhusiana na hili? Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la yahillu lilmuslimin, si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalatha layali, si halali kwa Muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Seuze mwezi, wiki, ukawa humsemeshi, ama ukawa hutaki hata kumsalimia, ama ukawa hutaki naye ushirikiane wowote ule ambao unaweza kuleta natija baina yenu. Kwa hiyo ukimuona ndugu yako Muislamu unamkunjia uso, ukimuona ndugu yako Muislamu humsalimii, akikusalimia yeye unasema kwani nilikutuma unisalimie? Au unamwambia unaye wa kukujibu, labda sio mimi, hata nirambe nyayo fulani basi siwezi kuitikia salamu yake. Hayo ndio maneno na akwali ambazo zinapatikana katika jamii ya Waislamu wa sasa. Sasa tuangalie kwa maisha haya na mfumo huu tunaoishi, hivi kweli sisi tutasalimika na adhabu za Mwenyezi Mungu? Hivi ni kweli sisi tutapata salama mbele ya Mwenyezi Mungu? Hatuwezi tukapata. La yahillu lilmuslimi, Mtume anasema si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalatha layali, kumhama ndugu yake akawa hamsemeshi hamsalimii na mengine, fawqa thalatha layali, ndani ya siku tatu. Yaltaqiya, ni wawili hao wakikutana, fayasudu hadha wa yasudu hadha, huyu anamnunia yule na yule anamnunia huyu, kwa sababu za kijinga kabisa. Pengine watoto wao hawa wawili walikwazana, huyu kampiga kofi, yule kamvunja, huyu kampiga gumi, yule kawa vile. Basi imekuwa ni sababu ya kufanya sisi kutengeneza uadui. Naam. Kwa hiyo akawa ananuniana wananuniana, fayasudu hadha wa yasudu hadha, huyu anamnunia yule na yule anamnunia huyu. Mtume anasema hawa wote wapo katika hasara, hawa wote wakifa wanaenda motoni. Wa khairuhuma, lakini mbora wao alladhi yabda'u bisalami, ni yule ambaye atakayeanza kumsalimia mwenzake, akawa tayari kutengeneza suluhu, akawa tayari kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kutonuniana na ndugu yake tena. Lakini wapi inatokezea kweli hili? Halitokezei. Bado tunaendelea kuwekeana mabifu, bado tunaendelea kwamba tusisemeshane, bado tunaendelea kuwekeana uadui, na sote tunatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa ndugu yangu Muislamu, huu ni ukumbusho ghali na kupatia leo hii. Ukikaa ukiutafakari, basi manake wewe tayari hili jambo utakuwa unalipotezea moja kwa moja. Hili jambo utakuwa huliparamii wala kulikurubia, kwa sababu ukijua ni dhambi kubwa. Naam. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema kumuhama ndugu yako sio siku tatu, mwaka ukawa humsemeshi, manake wewe tayari anasema Rasul kwamba ni kama kwamba umemwaga damu yake, kama ya kwamba umemuua. Na tunajua dhambi ya kuwa ni miongoni mwa akbarul kabair, dhambi kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hatozisamehe siku ya kiyama, illa man taba, isipokuwa yule ambaye tatubu wa amana wa amila saliha, akaamini baadaye na akakubali kutenda matendo mema, huyu ndo Allah atamsamehe. Lakini je, una imani kwamba wewe Allah atakusamehe? Allah hasamehe isipokuwa kwa rehema zake. Ndugu yangu Muislamu, huu ni ukumbusho kwa ajili ya nafsi yangu na nafsi yako. Ikiwa tuna tabia kununiana katika jamii, tuna tabia kwamba tusisemeshane na fulani, basi tayari jikurubishe, kubali kwamba wewe uwe bora zaidi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumfata na kumwomba samahani, akitaka asitake, wewe tayari umeshaivua dhima na wewe tayari ushajisalimisha kwa Allah, hutokuwa miongoni mwa waliokula hasara.
Insha Allah, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.